Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameshiriki maziko ya marehemu Seleman Kikwete ambaye ni kaka wa Rais mstaafu awamu ya 4 Jakaya Kikwete iliyofanyika katika makaburi ya familia yaliyopo katika kijiji cha Msoga, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Tupate taarifa kamili.
Mzee Selemani Kikwete alifariki dunia tarehe 1 mwezi huu nchini India ambako alipelekwa kwa ajili ya kupata matibabu ya saratani. Pamoja na Rais Dr. Magufuli, viongozi wengine waliohudhuria maziko hayo ni Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, marais wastaafu Ali Hassan Mwinyi na Benjamin Mkapa, Makamu wa Rais mstaafu Dr. Mohamed Gharibu Bilal, Makamu wa kwanza wa Rais na Waziri Mkuu mstaafu John Samuel Malecela, viongozi wa dini na siasa na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Akizungumza kabla ya maziko, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete amemshukuru Rais Magufuli kwa kuungana na familia yake tangu wakati wa kuuguza na hatimaye maziko ya kaka yake marehemu Mzee Selemani Kikwete.
Kwa hiyo kwa niaba ya ndugu zangu wote, nataka nitumie nafasi hii kushukuru sana, jali sana, kusaidia sana. Sisi hatuna la kukulipa, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa kwa wema wako. Fanyia hisani kubwa, fanyia ukarimu mkubwa sana. Nidhani niyaseme haya, pengine wenzangu hawakuyajua, kwa wamesema yale ya kawaida. Mzee Selemani kaka yangu, sisi tulizaliwa 9. Kaka yetu mkubwa Ali alizaliwa mwaka 33, alifariki mwaka 50. Mzee Selemani toka akatoa amekuwa ndio kaka yetu. Yeye kama alivyosema Februari 36 alizaliwa, tarehe bwana pati kubwa ya birthday. Mimi nilikuwa nimesahau tarehe hiyo. Akaja kuniambia bwana mdogo, kesho kutwa timize miaka 80. Nikasema timize miaka 80 lazima tutengeneze party ya haki yako. Nafanya, kumbe ilikuwa ndio mkusanyiko wa.
Aidha, Rais mstaafu Kikwete amewashukuru viongozi wote na wananchi waliojitokeza katika mazishi ya marehemu kaka yake. Wakati huo huo, Rais Dr. John Magufuli amemtumia salamu za rambirambi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kufuatia kifo cha mmoja wa waasisi wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 Mzee Hamid Ameir aliyefariki dunia jana mchana mjini Unguja. Marehemu Mzee Hamid Ameir ni miongoni mwa wanamapinduzi vinara waliopigania kuondolewa kwa utawala wa kisultani huko Zanzibar, na katika uhai wake amewahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi zikiwemo uwaziri na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi. Rais Magufuli ameelezea kushtushwa na kifo cha Mzee Hamid Ameir na amesema taifa limempoteza mtu muhimu aliyejitoa muhanga kupigania uhuru, haki na maslahi ya wananchi. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amen.
Amen.